Kutoka bonde la Yaeda wanakopatikana jamii ya wafugaji na wawindaji wa Datoga na Wahadzabe, kata ya Yaeda Chini, kijiji cha Mongo wa Mono, halmashauri ya wilaya ya Mbulu vijijini mkoani Manyara. Ni mwendelezo wa utekelezaji wa mpango mkakati wa pili wa kanisa kwa jamii ya Wadatoga na Wahadzabe. Imeshuhudiwa makubwa yakiendelea kutendeka chini ya kanisa zuri la TAG kwa ajili ya utukufu wa Jehova. Pamoja na kufikiwa na miradi ya kijamii, bado Injili inahubiriwa na watu wengi wakikiri na kuamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
God made the world and he created you and me.
Mungu aliuumba huu ulimwengu na akatuumba mimi na wewe,
Aseta kwasinyanyi da kwasina sera sesa kwa ina sabadi da banganyi.
And then he decided that he would provide for you by sending his only son to save you.
na akaamua yeye Mungu kwamba aweze kumtoa mwanawe Yesu Kristo ili aje akukomboe katika maisha haya.
Barinya wega seta gada gidi aba bagida baka barinya kagani jaftanya sakala la konon ko hida kamma padahu kas.
The Jesus.
Da howa kirnya da howa tabul hij.
Watoto njoni hapa kama mnamtaka Yesu.
Angat da howa jafkana asim ni hij ben hij.
Men, women, fathers, mothers, if you want to receive Jesus,
Tafadhali wanawake na wanaume mnaomhitaji Yesu, mnaweza mkaja hapa mkampata kama unavyotaka wewe.
Kum
As you want me to be.
Ninaomba niwe miongoni
I pray that I be among them
wa wanafamilia wako.
that are members of your family.
Ninajua unanipenda, utanitengeneza na utanibadilisha.
I know you love me, and you will cleanse me, and you will transform.
Ndio kuwa wanafamilia wako katika jina la Yesu aliye hai.
wokovu. Baba, jina la Yesu, walinde kwa njia zote mibaya.
Mafungamano yoyote ya kimila yanayowasogeza mbali na upendo wako tunayakataa kwa jina la Yesu aliye hai.
Mungu, Mungu wa milele, ponya eneo la Moheda, ponya eneo la Nangata, ponya eneo la ponya eneo la Gidaro, ponya bonde hili Mungu wa milele, katika jina la Yesu.
Tunayakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Ule upendo wako wa msalabani, e Bwana, ukatengeneze jambo la kihistoria katika bonde hili wakati huu tena, e Bwana. Jina lako ni kuu sana, ni takatifu sana.
Asante sana Yesu.
E Mungu, unastahili.
Askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG na mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekosti Dr. Barnabas Mtokambali akiwa ameongozana na askofu wa jimbo la Mbulu Anania Bombo pamoja na ugeni kutoka kanisa la Jani la nchini Marekani. Sawasawa na neno la Mungu, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Wanafunzi hawa wamekuwa kivutio mbele ya mgeni rasmi na wageni wote waliohudhuria walipoonyesha umahiri wao wakati wa kutaja misingi 16 ya imani na vitabu vya Biblia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Barkiel Juma, nasoma darasa la pili. Naenda kusema msingi 16 ya imani. Maandiko yaliyovuviwa: Mungu mmoja aliye hai na wa kweli, Mungu wa Bwana Yesu, anguko la mwanadamu, wokovu wa mwanadamu, maagizo ya kanisa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ushahidi wa ubatizo katika Roho Mtakatifu, utakaso, kanisa, huduma, uponyaji wa Mungu, tumaini yenye baraka, tawala Kristo miaka 10,000 la mwisho, mbingu mpya na nchi mpya.
Kabla ya tukio la kihistoria katika bonde la Yaeda, mgeni rasmi askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God Dr. Mtokambali amesema kazi aliyopewa na Mungu ni wito na ndiyo maana anaifanya kwa kutetemeka. Ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kueleza kuwa kiongozi yeyote atambue amewekwa kwa makusudi ya Mungu, hivyo atende sawa na inavyopaswa kutenda.
Sisi kanisa tukikosea, Mungu atatuhukumu,
We, the church, when we go wrong in what we are doing, God will judge us.
kwa sababu tunawajibika kwa Mungu,
Because we are responsible and accountable to God.
kwa sababu tumewekwa na Mungu.
Because we have been installed by God.
Ndio maana mimi nafanya kazi ya Mungu kwa kuogopa na kutetemeka sana.
That's why I do the work of God by fear and trembling.
Mimi siogopi halmashauri kuu,
I don't fear the executive committee,
wala siogopi mimi baraza kuu.
nor do I fear the General Council of the Tanzania Assemblies of God.
Mimi siogopi baraza la waangalizi.
I don't fear the Council of Presbyters.
Mimi namuogopa Mungu aliyeniita na ameniweka,
I fear God, the God who has called me to do this work.
kwa sababu najua hatimaye yote, jumlisha yote,
Because I know at the end of the day,
Nitasimama mbele za Mungu
I will stand before God to give an account
na kutoa hesabu kwa wito nilioitiwa na kazi niliyopewa.
for the calling that I was given and for the work I was given to do.
Kwa hiyo naifanya kazi hii kwa hofu kubwa sana na kutetemeka sana.
So I undertake this work of ministry with fear and trembling.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na vivyo hivyo serikali,
And the government likewise.
mimi napenda mjue
I want you to know,
kwa ngazi yoyote kiongozi wa serikali umewekwa,
at any given level, government leader you are,
iwe ngazi ya juu sana au ya chini sana,
whether at the highest or lowest level of appointment,
ninyi pia mmewekwa na Mungu,
you too have been put there by God.
na mtatoa hesabu kwa Mungu,
And you will also give account to God.
na mtapata malipo hapa duniani na mtapata malipo hatimaye.
And you will receive your rewards here on earth and later after this life.
Ole wetu tukifanya vibaya sisi watumishi,
Woe unto us if we do not do as ministers what we are supposed to do, because we will be judged.
maana tutahukumiwa. Ole wenu pia serikali,
Woe unto you, the government officials,
kama mtafanya mambo kinyume na Mungu anavyotaka na katiba ya nchi inavyotaka,
if you go against the will of God and the constitution of the republic, because you too will be
kwa sababu pia mtahukumiwa na Mungu.
Baada ya kuzindua shule ya msingi Gidaru, kanisa zuri la TAG pamoja na Bwana na kwa umoja wameendelea kutenda makuu.
judged.
Askofu Mkuu Dr. Mtokambali ameongoza viongozi mbalimbali wa kanisa na wale wa serikali kuiweka wakfu TAG Jani Primary School Muhederer. Wadau wa maendeleo wa kanisa la TAG kanisa la Jani chini ya mchungaji Kelvin wameshirikiana vema na kujenga shule hiyo ya msingi, ambapo Askofu Mkuu Dr. Mtokambali amesema uwekezaji huo sio bure na Mungu atajitukuza. Mgeni rasmi akaongoza umati wa watu waliohudhuria na kuizindua.
Church
Na mchungaji Kevin na timu kutoka Jane Church,
with Pastor Kevin and his team from the Journey Church in the U.S.
sasa tunazindua shule hii ya Muhedara
Now we officially inaugurate the Muhedara Jani Primary School
katika jina la Mungu Baba,
in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit,
Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwa utukufu wake na heshima yake.
for the glory of God.
Amen. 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 Kuzindua rasmi shule hii ya Jane Primary School
To officially inaugurate Jani Primary School here in Muhedara,
hapa Muhadara katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tatu moja.
in the name of God the Father, the Son, the Holy Spirit.